Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, hatimaye mnyama mkali yupo chumba kimoja na mtani wake kwa maana ya klabu ya Yanga. Nipo na Uchebe wa Yanga. Kaka, vipi kwema?
Mimi niko njema kama kawaida, mzee wa kukua njia. Nimekwaa na wengine wanapita sasa hivi.
Umeokoa?
Nimekwaa njia, yani nimetengeneza na nimeonyesha njia namna kufika Champion League group stage.
Umetengeneza njia?
Simuona sasa hivi watu wanakuja. Japo wanaenda kwa mbeleko mbeleko.
Kwa mbeleko bwana. Mbeleko hivi sasa.
Wewe kama unacheza Benjamin Mkapa upati goli. Kule mimi naamini kabisa kuna oya, mimi nahisi nguvu ya mafuta ya Mwamposa bado hajaisha.
Unataka kuniambia kwamba Simba kufika hapa amebebwa?
Simba akabebwa sana. Sana.
Vipi sasa kabebwa?
Yaani na hakuna kitu ambacho nimekuja kushangaa. Yaani kweli wale Nsingizini sawa? Yaani waganga wao waliwasaliti.
Waganga wale wasaliti.
Yaani nyumbani Nsingizini anafungwa. Ugenini Nsingizini anagoma kufungwa. Kweli? Hey, kweli nimeamini. Kikulacho kipo nguoni mwako. Waganga wa Nsingizini kule Eswatini waliwasaliti Nsingizini.
Kwani Simba watumia waganga?
Mpaka sasa sielewi ninachoona mpaka sasa hivi.
Leo pia watumia.
Wale waganga kutoka nani Eswatini waliokuwa wanaisimamia Nsingizini. Inawezekana Nsingizini walitoa hela ndogo.
Walitoa hela ndogo.
Hela ndogo, Simba akatoa kibunda kirefu, wakawapiga pale pale nyumbani. Wamekuja hapa nani Tanzania, angalia walivyowakazia. Hatufungwi. Na waganga wa Bongo wasaliti.
Na waganga wa Bongo pia wamefanyaje?
Wasaliti.
Kivipi?
Nimewawekea milioni 3 wamuondoe Simba kwenye mashindano, wamemwacha Simba.
Walikuwa wameshiba.
Waganga wa Bongo wanataka hela, hawataki.
Kwani Simba hawajatumia nao pia waganga?
Wametumia. Ila wewe sikiliza.
Wamezidiwa nguvu kwa kwako.
Waganga wao wanajiongeza.
Ndio.
Watu kama wanawachaji wanaenda nani group stage.
Ubora.
Ubora gani?
Walioonyesha.
Nani akaonyesha ubora? Haya leo mweke sasa. Prince Dube wanamsema sana. Wanamchambua. Wanasema oh striker sio namna gani? Haya Prince Dube na nani?
Nani?
Na Soa yupi bora?
Sio habari nyingine.
Yeye na goli, hakuna golikipa. Kashindwa kufunga.
Lakini sio habari nyingine.
Wewe sikiliza, Soa yeye na goli, hakuna golikipa kashindwa kufunga.
Mechi haina hazi ya golikipa.
Umenielewa?
Inatokea hiyo. Sasa si mara moja tu hiyo.
Sio mara moja, acha mambo yako na wewe. Soa yeye na goli. Golikipa katoka akamwachia, kamtengea assist, kashindwa kufunga.
Kwa nini sasa?
Umenielewa?
Nakuelewa.
Wewe leo naye mlaumu Prince Dube. Mimi nasema hivi kama Uchebe Yanga. Wana Yanga wanaomchezea Prince Dube wako Azam.
Wapo Azam.
Prince Dube anachezewa na alikotoka Azam.
Kumbe za kazi ndo
Umenielewa? Tena kuna msemaji mmoja yuko Azam ndio anayeshughulika na Prince Dube. Hataki kuonekana Prince Dube aonekane. Umenielewa? Sasa hili tuingie kwenye maombi, kwenye mikakati, kwenye mipango kuhakikisha Prince Dube anarudi. Umenielewa? Prince Dube ni bora mara 100 kuliko Soa. Soa yeye na goli.
Unamaanisha unachokisema? Ndo anakuambia.
Haya maajabu. Unajua dunia ina maajabu 7. Leo liondoe ajabu la 7 muweke Soa. Yeye na goli. Mpira anatengewa assist na golikipa anakosa.
Lakini licha ya Soa tumemwona Elie Mpanzu naye pia kaekewa yeye na goli anakosa pale pale goli.
Goli.
Kipa akaichemea.
Unajua Elie Mpanzu anaweza akasema yeye ni winga. Umenielewa? Sio akajitetea tetea. Mimi nilishawaambia Simba hawana wachezaji. Kwa mpira waliocheza leo hii, kama wataenda nao group stage hawatoboi.
Kwa mpira wote
Kwa mpira waliocheza leo Simba na hawa Nsingizini ambao hawana mwelekeo, wamekuja Bongo waelewe wanachokitaka.
ambao
Wako Champion League hawaelewi wanachokitaka. Simba hii ambayo ya 5 kwa ubora barani Afrika, wanatuaibisha.
Saibishwa.
Haki ya Mungu tena.
Sasa wana aggregate goli tatu walikuwa na
Mimi goli 3, ngoja. Haya, ngoja tuambie. Ndio timu pekee ambayo imepita kwa aggregate ya goli chache.
Yanga kapita kwa aggregate ya goli 7, uongo kweli?
Kweli. Kweli.
Simba kapita kwa aggregate ya goli ngapi mpaka anafika makundi? Sio 3. Ana 3, ana 2, ana 1, ana 6. Yanga amepita na aggregate ya goli 7.
Hiyo inakuonyesha taswira gani yani?
Yanga ni bora kuliko mara, yani Yanga ni bora mara 100 kuliko Simba. Licha ya kupoteza mchezo.
Yaani licha na ukubwa wake huko kafu nini bado
Wewe Yanga ndio bora. Haya, shirikisho huku unamwona Azam kapita na aggregate ya goli ngapi? Kuanzia hatua ya awali.
sababu
Wewe watake radhi wewe.
ni goli nyingi. Ni goli za kutosha.
Za kutosha. Singida haya, leo wameweka viingilio. Uwanja umedoda. Watu wamesusa.
Umerudaje wakati watu wa kutosha huko?
Wamesusa.
Sasa nyie simleka bure.
Wamesusa.
Nyie simleka bure.
Sasa si bora wangeweka bure.
Ni mechi haina ya kulipiwa. Hii burudani.
Wewe sikiliza, wewe unaenda kumwangalia Soa, yeye na goli. Hakuna hata beki. Golikipa kamtengea sisi, funga. Anakosa. Unalipa kiingilio.
Watu wamekuja kuangalia burudani.
Burudani gani sasa na wewe acha mambo yako.
Ndio. Wameingia makundi.
Hivi unajua nyinyi waandishi muwe serious.
Ndio, nipo serious.
Katika timu ambayo Tanzania imepita kwa kuwatuaibisha Watanzania ni Simba. Simba ameenda group stage kwa kutuaibisha Watanzania.
Kwa hiyo mmeaibishwa.
Kabisa. Tumepata aibu. Wewe Champion League. Ndio mambo kama haya nyumbani. Yaani kama wewe umecheza mechi Benjamin Mkapa na hujashinda, wewe ni bwege.
Ni bwege.
Unachezaje Benjamin Mkapa ushindi? Uwanja mzuri, una all facility.
Kwa ni bora nyinyi mloshinda.
Una support mchezaji kufanya chochote.
Ndio maana jana nukuu na maneno ya mchungaji wa Simba jana baada ya mchezo wenu kutamatika, alisema kwamba magoli mawili aliyoshinda Yanga ni magoli makubwa, lazima yaheshimiwe, maana mechi za kimataifa kushinda magoli mawili sio mchezo mchezo.
Niliwaambia mapema sana, mapema sana. Yanga mnaiona kama timu ya kawaida. Yanga amepomeza mtu goli 2 nyumbani hapa. Kuna watu kesho watatoa ulimi, hata goli moja hatapata.
Ulisema
Nilisema mapema sana. Na leo hatimaye mmeona. Dakika 90 blaza nyumbani.
ulimi ndala.
Yaani unajua kisu kiko wapi, panga iko wapi, shoka iko wapi? Umenielewa? Nyundo iko wapi? Unashindwa kupata goli. Na kuloga umeloga, unashindwa kupata goli.
Imetokea hiyo.
Ndio timu ya kwanza nyumbani. Orlando Pirates South Africa, umenielewa? Kapigwa na FC Lupopo Kongo. Goli ngapi? 3. Kaenda nyumbani kachomoa. Dakika 90. Wewe ndio mwanaume.
Ndio mwanaume.
Wewe uko nyumbani Benjamin Mkapa, unajitapa eti hatoki mtu. Hatoki mtu alafu unashindwa kuchomoa kupiga goli nyumbani, hata goli la offside.
Sasa Uchebe, ndio hivyo, mnyama kashaondoka, unaiona wapi Simba hii baada ya kutoka hapa na kuingia makundi?
Inaenda kutuaibisha makundi. Kutuaibisha makundi.
Unaona yule kaenda kuaibisha?
Simba home and away makundi anafungwa.
Homu?
Home and away Simba makundi ndio timu pekee itakayofungwa. Si tumefuzu timu 4. Yanga, Azam, Singida na Simba. Umeelewa? Taifa limepata kama sifa. Ila kuna mwakilishi mmoja home and away anakuwa anafungwa ambaye ni Simba. Sifichi.
Vipi kuhusiana na Yanga kwa kumalizia malizia?
Yanga anakwambia makundi anagonga zote.
Aache hata moja.
Anatoboa zote.
Uchebe. Yaani kiongozi
Singida anafunga, anashinda kwa kishindo makundi. Umenielewa? Yanga anashinda kwa kishindo. Azam anashinda kwa kishindo. Atakayetuaibisha ni Simba.
Uchebe. Shukrani sana. Usubiri kuaibishwa kwa Simba.
Simba ni aibu ya taifa.
Naibu ya taifa.
Watu wamegoma kuja, walisema ni sherehe, sielewi sherehe ya nini. Sielewi.
Ni sherehe nini? Sasa Uchebe.
Yaani wewe Mkapa anashindwa kupata goli. Benjamin Mkapa.
Watu wamejipanga.
Ai, aibu na wewe.
Usingizini wameamka leo.
Wewe sikiliza. Tena kwa kifupi wale wanaitwaje?
Wanaita nsingizini, nsingizini wanaita.
Singizini kwa kifupi wanaitwaje?
Nsingizini.
Inzi.
Hizi.
Sasa wewe unacheza na inzi unashindwa kupata matokeo.
Oh.
Simba unatuaibisha. Unacheza na inzi unashindwa kupata goli. Kweli?
Benjamin Mkapa.
Ubora.
Hata Ken Gold afanye ujinga huo. Ken Gold tunacheza naye sisi, umenielewa? Pale KMC tulimtundika goli 6 lakini alipata goli. Simba unacheza na Inzi unashindwa kupata goli. Ina make sense?
I make sense.
Hapo tunajiita timu kubwa.
Sawa sawa.
Simba kuingia makundi amebebwa.
Amebebwa.
Amebebwa. Nisikufiche, nisiwe mnafiki. Hapa sikatai na waganga wa bongo wanafiki.
Amebebwa.
Nawekea hela milioni 3 nashindwa kuiondoa Simba. Wewe mganga wa bongo unatafuta nini? Nataka maskini tu wewe.
Bwana, huyu alikuwa ni Uchebe Yanga. Uchebe, shukrani sana bwana.
Kwa heri, tukutane makundi. Naomba dua tukutane naye Simba.
Sawa, tutakutana naye.
Nimburuze kama ninavyomburuzaga kwenye ligi.
Inshallah
.